Yoyote ambaye Mungu anamweka wakfu, yoyote Mungu anayemtenga, kuna aina ya maisha anaishi, kuna aina ya lifestyle anaishi, kuna aina ya vitu ambavyo anaviepuka hata kuwa sawa na watu wengine. Kila aliyewabeba mapenzi ya Mungu, kuna namna Mungu anamtarajia aenende ili hayo mapenzi ya Mungu yaweze kutimia. Kwa lugha rahisi, kuna namna Mungu anamfinyanga na kumwandaa mtu. Kuna namna Mungu anauelekeza mtu, anamfanya mtu ajidhabihu aweze kuyatimiza hayo mapenzi ya Mungu. Kuyatimiza mapenzi ya Mungu kunahitaji namba moja, kama unaandika, kujidhabihu. Namba mbili, kunahitaji nidhamu binafsi, kuwe na personal discipline, nidhamu binafsi ndani ya mtu husika. Lazima awe na hali ya kujidhabihu na kuwa na nidhamu binafsi ndani yake. Kunahitaji hali ya kuonesha utii, kufanya vile ambavyo Mungu anataka na sio ambavyo sisi wanadamu tunataka. Nazungumza habari ya mtu aliyewekwa wakfu, aliyetengwa kwa ajili ya kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Mungu anaweza akamwita mtu hapa chini ya jua, huyo mtu ayabebe mapenzi ya Mungu chini ya jua, lakini uchaguzi wa kuyatimiza ya mapenzi ya Mungu yanatokana na utayari wa mtu. Wako wengi walioitwa, wako wengi waliochaguliwa, lakini bado hawajafanya wala hawajayafikia mapenzi ya Mungu. Ni kwa sababu ya haya mambo niliyoyataja, pamoja na utayari. Waamuzi 13 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5, tunaona baada ya taifa la Israeli kumuudhi Mungu, kutenda mabaya machoni pa Mungu, Mungu aliwaweka mikononi mwa Wafilisti kwa muda wa miaka mingapi? 40. Baada ya miaka 40, Mungu anazungumza na mama yake Samson na baba yake Samson kwa habari ya kuwatoa chini ya mikono ya utumwa na utesi, mikono ya Wafilisti. Anamwambia wazazi wake Samson kwamba hampaswi kunywa pombe, hampaswi kufanya mambo haya na haya, kwa sababu hicho kitakachozaliwa ndani yako, ewe mwanamke uliyetasa, ni kwa ajili ya kuwaokoa taifa la Israeli chini ya mikono ya Wafilisti. Kuna namna Mungu alimwandaa Samson hata kabla hajazaliwa tumboni mwa mama yake. Ni sawasawa tunavyoona namna ambavyo malaika wa Bwana alipozungumza na Zakaria kuhani akiwa katika zamu yake ya kihudumu hekaluni, akamwambia mke wako Elizabeth, Luka sura ya kwanza kuanzia mstari wa 5 mpaka 18, mke wako Elizabeth mmeshakuwa wazee mpaka sasa, na mke wako tayari ni mgumba, ni tasa, hawezi kuzaa, lakini utapokea mimba. Huyo mtoto utakayempokea ndani ya tumbo la Elizabeth, cha kwanza hata kunywa pombe, kileo hakitaingia ndani yake, na atajazwa Roho Mtakatifu tokea akiwa tumboni mwa mama yake. Nimemweka wakfu kwa ajili ya kuandaa njia, kutangaza moyo wa baba waelekee wana, watu waende katika toba, wamgeukie Mungu kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo. Alitumwa kama muandaa njia atangulie. Mungu kuna namna alitoa maelekezo kwa wazazi wa Yohana Mbatizaji. Ndivyo ilivyo maisha ya Yesu Kristo. Ukisoma Waebrania sura ya 5 mstari wa 8 na 9 anasema,
Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii.
Anasema ingawa Yesu ni mwana, alikamilishwa kama kuhani mkuu na akawa chanzo cha uzima wa milele cha neema ya wokovu kwa sababu ya utii.
Alijijua yeye ni nani tokea akiwa mdogo. Ndio maana wakati amewatoroka wazazi wake walikuwa wamesemekana kama wazazi wake Yusufu na Maria, aliyekuwa bikira ambaye sio bikira tena, walipomtafuta akawaambia, hamjui alipasa kuwa nyumbani mwa baba yangu. Alikuwa anajijua yeye hatokani na Yusufu. Wakati mwingine akawaambia, walipomwambia tunamtafuta mtoto wetu, akasema ndugu zangu mimi ni wale ambao wamekusanyika wanamsikia Mungu. Yule ambaye yuko tayari kumsikia Mungu, huyo ndio ndugu yangu. Aliwakataa. Aliwaambia kwa lugha nyingine, sijatokana na mbegu ya wewe Yusufu na mayai ya wewe Maria. Kila wakati Bikira Maria ambaye sio bikira tena, akati anamwambia habari ya mwanangu, mwanangu. Unakumbuka wakati anafanya muujiza wa kwanza wa kubadilisha maji kuwa wine, alimwambia una nini nami wewe mwanamke? Alikuwa anajijua identity yake, uhalisia, utambulisho wake ni nani. Yeye ni Mungu aliyevaa mwili, hata kama ametokana na tumbo la Bikira Maria. Ndiyo Nabii Isaya alitabiri na nabii wengine, Isaya 7:14, kwamba bikira atabeba mimba, atamzaa mtoto wa kiume, jina lake ataitwa Emmanuel. Lakini alikuwa anajijua kwamba yeye ni Mungu aliyeuvaa mwili. Yohana 1:14 anasema neno likauvaa mwili likaishi pamoja na sisi, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Wakati wanamlilia akiwa msalabani pale Kalvari, Golgotha, akamwambia lia kwa sababu ya nafsi za mtoto wako, mwana mlilie mwana, mtoto mlilie. Alikuwa anajijua ni kitu gani alichokusudiwa kukitimiza hapa chini ya jua. Mimi na wewe, neema ya wokovu tuliyopokea hatukuipokea bure. Kuna namna kila aliyechaguliwa. Biblia inasema waraka kwanza wa Petro, andika waraka kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9, anasema tumefanywa kuwa ni taifa la Mungu, uzao mteule. Mungu ametuchagua, ametufanya kuwa ni makuhani na Kristo Yesu akiwa ni kuhani mkuu. Kila mwenye roho wa Mungu amefanya kuwa ni kuhani. Makuhani katika Agano la Kale ndio walioruhusiwa kuingia patakatifu pa patakatifu. Lakini saa 9 alasiri Yesu alipoutoa uhai wake, pazia la hekalu lilipochanika, alimfanya kila mmoja kuwa kuhani, kila mmoja kupata access ya kumkaribia Bwana. Hakuna anayempeleka mtu mbinguni. Paulo anaandikia kanisa la Waefeso, Waefeso 2 mstari wa 18, anasema katika Yesu Kristo tunayo njia ya kumkaribia Baba kwa roho mmoja. Nisikize vizuri. Yesu alikamilishwa, Waebrania 5:8-9. Alikamilishwa kuwa kuhani mkuu na akatufanya sisi kuwa ni makuhani. Akafanya kuwa ni chanzo cha uzima wa milele, chanzo cha wokovu kwa wale wanaomwamini. Anasema ni kwa sababu aliamua kutii mpaka mwisho. Alitii mpaka mauti. Yeye aliye sawa na Mungu, wa Filipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 9. Yeye aliye sawa na Mungu alijifanya kuwa mwanadamu wa kawaida. Alijishusha kama mwanadamu wa kawaida, angali yeye ni Mungu ndani yake. Baba alikuwa ndani ya mwana akipatanisha nafsi za waliopotea. Yesu Kristo ni Mungu 100% na ni mwanadamu 100%. Alionyesha utii mpaka mauti. Nisikize vizuri. Mwanadamu Adamu wa kwanza ndiyo aliyemkosea Mungu, si ndio? Alikataa kusikia sauti, kumtii Mungu, alikataa kumwamini Mungu, akaamini na kusikia na kufuata sauti nyingine. Mwanadamu Adamu wa kwanza akafarakana na nani? Na Mungu. Angalia siri ilipo, siri ya msamaha na siri ya upendo. Mungu ambaye amekosewa, yeye akajigharimu yeye mwenyewe na akamfuata aliyemkosea ili aweze kumpata aliyemkosea kwa ajili ya faida yake mwenyewe.